Finance bill ya 2025 2026. Na president yoyote akikuja lazima akuje na finance bill. Na sisi kama wazazi, although mimi wangu hajaingia shule, but tunajua masomo, afya na usalama ndio vitu ya kuzingatia, ndio wa maisha yaanzie hapo, tukiangalia zingine. Mtoto wako akisoma anaweza hata kukuwa president, sababu wa president ni watoto wa watu. So mtu mwenye amepatia mtoto wako allocation mzuri, budget ni pesa ambayo serikali inapania kusanya, itasanya yenyewe na inagawa vile imetangaza hivi. So sisi kama wazazi tunafaa tungoje wameallocate ngapi kwa sector education before you complain. Kama mzazi, angalia juzi allocation ilikuwa ngapi? I want to go with facts. Allocation ya saa hii ni around 700 billion, si namna hiyo? Juzi tulikuwa kwa 600 around, hii ni increase ya around 80 billion, si namna hiyo? Hiyo ni increase. Mtu asikuje kukuambia hapa ati mtoto wako hatafanya mtihani, muulize wameallocate ngapi kwa education, kwa sababu wewe uliza tu swali moja, yeye mwambie hii pesa ya education tutachunga namna gani igawe vizuri, lakini pesa tayari Mbadi amesoma 700 billion. So mzazi, mimi ni advice mzazi, wewe uko hapa uko na mtoto kwa shule, kama wewe mtu anakuambia hapa hautalipa ile 5,000 au ya mtihani raundi hii sasa utalipia, huyo mtu pia muulize allocation ama ile capitation ya mtoto wangu kutoka kwa serikali saa hizi ni ngapi? Kama hiyo allocation ime increase, mzazi na serikali mnasaidiana kusomesha mtoto. Hauzalii serikali mtoto. Mtoto ni wako, you share this burden. This is high school. Kila sekta inahitaji pesa. Afya inahitaji usalama. State House pale mkisema inyang'anywe pesa pia ni inahitaji pesa kuendelea. Bila State House sasa tutaishi aje? Hatuna president. Lazima pia wapate allocation yako. So hapa kwa education mimi naweza shukuru president kwa sababu when he took over, allocation ya education ilikuwa around 500 billion. In his time, education is receiving today 700 billion, which is an improvement. Tukikuja kwa security, we have an improvement. Tukikuja kwa afya around 15 billion, hata kama ni kidogo, there is improvement. Now it is your work kuuliza hiyo ministry how they will distribute that amount. Maneno ya 5000 wachana nayo, pesa imeongezeka. Kama mtoto alikuwa analetewa capitation kama hii, utaona tofauti. Hata kama utaitishwa ya mtihani na ulikuwa unalipa kama 30,000 na saa hii uambiwe serikali imeongeza kipato yake, kwani 5000 inashinda around hata 15,000? Haishindi. Let's rely on facts. The finance bill right now, it is supporting education than ever before, and that is where I will stick. Mimi kama kijana sitaki mambo mingi ya siasa, naangalia tu masomo, juu tumegundua ujinga ni mingi. So wacha tu tusomeshe watoto. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana kijana. Namba.